Yaani wewe pumbavu nini wewe?
Tulia basi, hivyo vitu mbona vinaongeleka?
Nitulie nini? Nitulie. Niache. Yaani mimi wewe kunifanyia hivyo? Unataka kunifanyia hivyo mimi wewe? Shenzi wewe.
Sasa mbona kama vile umekuja kuniibia una viatu nini afu utanijazia watu? Sasa sikiliza basi, hapa majirani mimi najulikana. Tuongee basi, turudi ndani tuongee.
Tuongee nini? Yaani mimi umenibimbilisa mule ndani utafikiri mtoto mdogo, alafu nakwambia nigee cha kwangu unanikatalia.
Sasa nimekupa buku umekataa na zinguo sasa.
Yaani wewe buku. Buku nipe mimi.
Sasa hizi.
Salama kwema. Shoga yangu ndo yule. Ndo huyu. Subiri kidogo shoga yangu, nakuja sasa hivi. Unapendeza eh?
By
MPANGAJI MPYA.
Vipi ulikuwa unasema?
Ngoja nikusaidie kupika.
Unataka kunisaidia kupika?
Eh.
Hapana, mimi sipiki. Ndio maana hapa nataka tu nichemshe maji nikande kande mguu wangu kwa sababu huko nimeteguka. Kwa hiyo nataka niukande kande basi. Kama nikupika mimi nishakula. Asante sana jirani.
Haya.
Sawa.
Aya, shoga yangu, naomba unimalizie.
Wewe unafanya nini hapa?
Nikaa na mwanangu.
Toka muda ule hujamaliza?
Nikaa namalizia. Jirani.
Aha.
Jirani uko vizuri?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Inaonekana ni mtu wa mazoezi.
Kawaida bwana. Haya, mimi nipo ndani.
Haya, poa.
Haya.
Hey, yaani wewe pumbavu nini wewe?
Tulia basi, hivyo vitu mbona vinaongeleka?
Nitulie nini? Nitulie. Niache. Yaani mimi wewe kunifanyia hivyo? Unataka kunifanyia hivyo mimi wewe? Shenzi wewe.
Sasa mbona kama vile umekuja kuniibia una viatu nini afu utanijazia watu? Sasa sikiliza basi, hapa majirani mimi najulikana. Tuongee basi, turudi ndani tuongee.
Tuongee nini? Yaani mimi umenibimbilisa mule ndani utafikiri mtoto mdogo, alafu nakwambia nigee cha kwangu unanikatalia.
Sasa nimekupa buku umekataa na zinguo sasa.
Yaani wewe buku. Buku nipe mimi. Hiyo buku mimi si ya kununulia sabuni tu tena ya unga, kenge maji we. Sasa nakwambia hivi.
Siongea kidogo kidogo sasa.
Niongee tena na hii ya kwangu pia vile vile naenda kuuza. Na
Ngoja sasa, unasikia? Sio vizuri ujue majumba ya kupanga tunapigizana makelele, rafiki yangu, mambo tunayamalizia ndani, unakuja mpaka nje na nguo zangu.
we
Sikize basi.
nisikilizeni nini? Nini?
Sasa mbona kwa kama vurugu, nimekuambia turudi ndani tuongee, kama kuondoka utaondoka, mimi nita request utakuja utaondoka.
We kaka nisikilize. Mimi umenifirigisa mule ndani, umenifanya kama vile mtoto mdogo. Leo hii nakwambia mimi nipe hela yangu na nigia shilingi 1000. Wewe shilingi 1000 mimi si ya kununulia sabuni tu.
Sasa si nimekwambia buku hiyo nauli nitakutumia basi, hizi nguo zinaenda wapi?
Eh, samani hivi vitu.
Eh,
Naenda nauza, nikimaliza hapo ndo ya, we.
Nisikize basi, unasikia? Twende ndani kwanza, twende. Mimi na request na kuja unaondoka.
We msamani, request nini? Tenge maji we. Uliza Habiba ndio nani? Buza nzima inanijua.
Sasa nimekwambia chukua buku kwa sababu ya usafiri. Nyinyi nyingine nitakutumia. Hizi nguo unapeleka wapi? Watu tunazalilishana.
Aha.
Mambo vipi?
Poa.
Kama
Poa, subiri na kucheki. Freshi.
Kama sijasahau ni bai.
Ndio yeye mwanangu, umenisahau?
Mambo vipi?
Freshi.
Niambie.
Sasa mwanangu, mi niseme tu afadhali tumekutana. Kwa sababu hii mitaa mi sipendagi kupita. Sema leo nimepita tu kwa sababu nilikuwa nimeitwa pale kwenye nani, kwenye Hapo hapo.
Hapo kwenye shughuli.
Sasa pale ndo nikapita mitaa hii. Sasa Mungu naye si asimani mwanangu, tumekutana. Si unajua? Pale bwana uliponipeleka, yale mazingira bwana hapana.
Kwa nini?
Yaani nakwambia kuna uswahili.
Lakini hiyo nyumba ni nzuri kwa sababu kila mpangaji ninayopeleka pale huwa anakuja kunishukuru.
Bwana pale kuna vitimbwi. Nyumba ni nzuri, maji yapo, umeme kama kawaida. Ila sasa shida wapangaji.
Yaani ni wachawi au sijakuelewa? Hebu funguka, wanafanyaje hao wapangaji wenzako?
Kaka, tuishie hapo.
Tena nimekustiri kuondoka na hivi tu.
Kwa hiyo unataka kila mtu ajue kwamba umetoka.
Unabaki ningeondoka na ile TV.
Sasa unasikia? We.
Sikiliza nikwambie, tusiende mbali. Mimi nataka chumba kingine.
Sasa si unajua mimi ndo kazi zangu ndugu yangu. Yaani hapa umefika. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Bondeni hapo nilikuwa naenda kuangalia chumba ujue. Yaani nimepigiwa simu sasa hivi kuna mpangaji anahama kesho. Kwa hiyo nikakiangalia kile chumba. Kwa hiyo kama wewe umekuja unataka chumba, ni vyema zaidi tukakiangalie wote.
Okay, kwa kuwa huku muda bado. Ngoja twende kwanza kule nikaiangalie chap chap afu mimi nitaenda kwenye mishe zangu.
Haina shida, tuondoke.
Sawa, sio mbali lakini.
Haina shida. Sio mbali, ni hapo bondeni tu.
Ah, sawa twende.
Karibu bwana.
Zingatia basi asikusumbue wewe.
Ushachapa nguo wewe. Vipi, ushachapa mavazi ya?
Mfanya biashara utakiwa na hasira wewe.
Karibu bwana, karibu.
Ah, sawa.
Hapa ndo kwenye nyumba. Unaona? Bonge la nyumba hili. Zingatia mkate wa nyumba. Yaani katika watu ambao nimewapangisha.
Ndio hapa.
Nani akiwemo? Nimempangisha. Lakini ni mtata.
Anaonekana.
Katika 30,000 tuliosema kanegea shilingi 15,000. Kwa ajili ya kumpangisha kama dalali.
Okay, chumba chenyewe kiko wapi sasa?
Chumba bwana hiki. Hiki ndio chumba. Lakini naona kama hapa kuna kufuli, yani umefunga.
Chumba chenyewe mbona kinaonekana kabisa hiki? Si ndio uswazi kabisa hapa?
Hapa sio swazi. Hii nyumba ina wastaarabu. Yaani wapangaji wenzako wote ni wastaarabu. Kama unavyo huyu pia nimempangisha.
Sasa hizi.
Kama unavyoona. Chumba ni hiki. Kesho anahama huyu hapa. Kwa nitakuja kukaa humu. Kama umependa sema ndio hivyo, ndani huwezi kuangalia. Yaani nyumba ni kali kishenzi. Ukiona kwa nje hivi, unaiona mbaya. Ingia ndani baba. Ina tiles mpaka kwenye ukuta. Kuona tiles nyumba umezoea za chini tu, sisi tunaweka mpaka kwenye ukuta. Sasa umesikia? Hii nyumba bwana, mwenye nyumba anataka 35. Kwa wewe, lakini wewe mwenyewe anataka 45, lakini kwa wewe kutokana wewe tunafahamiana, siwezi kudalalia. Kanipa tu cha kama siku ile tu.
Kwani blaza nimekwambia shilingi ngapi kwani kule? Tumeelewana shilingi ngapi?
30. Lakini sasa hii nyumba ina gypsum, ina tiles.
Sasa wewe tatizo unaongea sana bwana, ujue kule mimi nachelewa.
Kwanza nyumba ina geti. Wewe huoni
Kwa ile ndo geti.
Au basi sikia nikwambie kitu kimoja. Katika 35 ili tubageni pale weka 32.
Sikiliza nikwambie.
Unaona bana.
Wewe umesema humo ndani kuna tiles. Sina imani.
Tiles zipo eh.
Kwa sababu wewe kila siku miayusho mwanangu. Mimi nakujua.
Ina maana hauniamini hadi mimi.
Kule uliponipeleka unajua mwenyewe ulichokifanya.
Ah, hauniamini? Hauniamini?
Okay, sikiliza.
Eh?
Si umesema kwamba mshikaji anahama leo au anahama lini?
Anahama kesho. Ina maana mimi nimekuja kuangalia sema sitapiga mkuta.
Kesho.
Si unaona kama kufungwa. Lakini sasa kesho mida kama ya saa 12 jioni inabidi uje.
Okay, sikiliza. Nitakuta funguo.
Eh, haina shida. Kwa inabidi kabisa hapo mimi unipe changu 32.
Ah. Sasa blaza nakulipaje wakati bado sijaona chumba kwa ndani?
Kwa tunabishana. Au basi haina shida. Haina shida. Hiyo haina shida. Ila chumba ni kizuri. Na kuhakikishia kwamba nyumba hii ni nzuri, sio kama ile tena. Hii nyumba ni nzuri.
Ah, porojo yenyewe nishakuzoea. Sikia, mimi nataka kwenda uani mwanangu.
One.
Eh.
Bila kusahau nyuma amefunga na nili IC nyuma. Kwa ndani na kwa hakununui feni.
Blaza acha masiara basi.
Hununui feni eh. Au basi. Twende, umesikia? Unasema nataka kufanya kwenda.
Eh. Mimi nataka niende uani mara moja mwanangu.
Samahani mpangaji. Tunaomba ndoo bwana aende uani, maana tayari kashashikwa na haja. Yaani watu bwana akiona kichaka maji, akiona kichaka nya. Tunaomba ndoo dadangu wewe jamaa aende uani.
Okay, kwanza choo chenyewe kiko wapi?
Choo hiki hapa. Oh. Oh. Kumbe kajenga na kingine huku.
Eh, kingine huku mwenye nyumba kaboresha.
Ah, sawa, haina shida. Haya, sawa. Aenda.
Ah, basi sawa, ngoja niende. Si huku?
Sasa ndoo iko wapi kaka? Unaacha na ndoo tena?
Nampelekea.
Au utampelekea? Haina shida, haina shida.
Ah.
Mpangaji mwenzako bwana anakuwa huyo.
By First Beat.
Una enjoy.
Sikiliza. Mimi sijakufuata wewe hapa. Nadhani nilichokifuata nakijua. Kwa hiyo sitaki malumbano na wewe.
Kwa hiyo umekosa nyumba zote za kupanga pa Dar es Salaam nzima mpaka uje kwenye nyumba hii.
Kwani nyumba yako?
Haijalishi.
Sikia sasa nikwambie. Wewe na mimi tushaachana. Kwa hiyo sitaki tena malumbano mimi na wewe. Sawa? Nilichokifuata hapa mimi natafuta chumba cha kupanga. Bahati mbaya au nzuri nimekutana na wewe. Lakini ilikuwa sio kusudi yangu mimi kukutana tena na wewe.
Milima haikutani ila binadamu wanakutana. Unalielewa ile? Nipe changu. Nipe vyangu vyote ninavyokudai. Yesu, umenielewa?
Vyako vitu gani?
Nipe milioni 1 yangu na simu yangu ya 500,000.
Kwa akili yako binafsi unahisi hiyo milioni 1 bado itakuwepo mpaka sasa hivi?
Haijalishi kwangu uwe nayo au nayo, bali nahitaji.
Sikia nikwambie, hiyo hela sina na simu ilipotea.
Unaongea kirahisi, milioni 1 haipo na simu imepotea.
Kwa hiyo unahisi milioni 1 nitakuwa nayo mpaka sasa hivi? Miezi mingapi imepita?
Kwa hiyo nalinga kwa sababu kwako sipajui, siwezi kuchukua kitu chochote, si ndio?
Ndio nishamaliza. Nasikia nikwambie kitu cha mwisho, sawa? Mimi narudia tena, sijaja kulumbana na wewe, ila katika pitapita zangu natafuta chumba ndo nikakutana na wewe. Kumbuka mimi sijui kama ulikuwa unakaa hapa.
Ndio ushajua sasa.
Okay, naomba maji nikajisaidie.
Eh, vipi? Tamaliza.
Ah, nimesubiri mwanangu, si unajua.
Si unajua tena vyo vyetu vya uswazi huwa kuna mtu chooni anamsubiria atoke aingie.
Kama hujabana sana basi tuondoke. Ana
Ah, muda kweli mwanangu.
kaa sana.
Ah, asante.
Haya maji.
Ah, basi wenzetu mwanangu.
Twende uko ndani au
Mbona unagonga mlango kama fujo bwana? Mimi sipendi bwana, sipendi.
Hebu njoo nimekwambia.
We nini wewe?
Wewe unataka nini?
Sasa nini mambo ya kuvutana? Unagonga mlango unaanza kuvutana ndio nini sasa?
Hivi unanichukuliaje mimi?
Niambie umeniitia nini?
Nakuuliza unanichukuliaje?
Wewe unataka nikuchukuliaje labda?
Hivi umekosa nini kwangu? Mpaka unaleta vitoto vyako vile, sijui ni vijitu vizima, sijui vikongo havieleweki mbele wala nyuma, nyuma ya chezi, mbele ya tikisiki.
Kumbe ndio uko huko. Sikiliza nikwambie. Yaani wewe na wale ni kitu hiki kimoja. Ndio maana ninafanya ninachokijua mimi.
Kitu kimoja kivipi?
Na wewe pia si ndio wale wale tu, unakuja kwangu nakupa hela.
Wewe. Wewe. Jiangalie. Umenielewa eh? So unaleta wanawake zako humu, niko humu ndani. Bwana ningekuwa naishi nyumba nyingine. Ila humu humu ndani unaleta wanawake zako. Wewe mwanaume wewe. Yaani usinichukulie hizi.
Wewe unataka kunipangia maisha niishi vipi, si ndio? Nisikilize maana nikwambie. Mimi natumia pesa zangu, umeelewa eh? Sina muda kugandana gandana na mwanamke mmoja. Tena ukae ukilijua hilo. Jinga mmoja.
Kwa pesa gani? Za kuwatoa watu nje hapo kwa bukubuku?
Haikuhusu. Na sasa hivi nisha request na mwanamke wangu anakuja.
Haingii.
Ukae mbali na mimi.
Haingii ndani.
Fuck you bitch.
Twende. Mambo. Twende. Na maongezi na wewe. Maana hapo matukuta tunachimba kaburi hapo.
Wewe una shida gani lakini?
We dada vipi? Una shida gani?
Hivi wewe ni mtu mzima, mtoto, mjukuu, kijukuu au kitukuu? Maana hapo ulipo hueleweki uko katika hali gani? Saa hizi mapema hii kweupe kwa nyumba za watu. Huna kwako, huna kwenu.
Wewe inakuhusu nini?
Eh, kelele.
Inakuhusu nini nimekuuliza?
Kende subiri. Dada samahani. Umeona hichi kitambaa? Nimekuja hapa kimungu. Lakini nikikitoa hiki nakuwa shetani. Sasa basi naomba tukishe.
Na dada bibi, wewe. Yaani wewe. Hivi unanichukuliaje? Nakuuliza unanichukuliaje? Mapema kweupe kwa nyumba za watu. Tena kwa mabwana za watu. Hivi ukoje?
Wewe, hebu sikiliza. Kaa pembeni. Toa mkono.
By First Beat.
We. Hivi umekujaje hapa? Unajua hii saa ngapi kwani? Eh?
Kimya basi.
Hebu kaa kwa kutulia bwana. Sikiliza. Hii unajua saa ngapi na kuuliza?
Jamani, si tulie. Tuko wawili.
Acha kuwa na papara basi.
Nini?
Hebu kaa kwa kutulia. Haya, tulia. Haya, sema shida yako sasa. Sema shida yako, unataka nini?
Kumbuka uliniahidi.
Sasa nilikuahidi ndio uje bila taarifa? Eh?
Unajua mimi nakupenda, ni silali. Kwanza nini najisikia.
Hebu tulia kwanza. Sikiliza, unachokitaka utakuja kusababisha mimi niende jela ujue. Mimi sikuelewi. Inatakiwa uwe na mipangilio basi, useme bwana nakuja jirani na sasa wewe unakujaje unafungua tu mlango unaingia? Wawe kwako.
Bwana, mimi kwangu naogopa, kuna minyoo inalia nahisi wananiingia.
Nini? Ongea vizuri nikuelewe. Mbona unang'ata ng'ata maneno haya? Ongea vizuri nikuelewe.
Mkuja tulale wote kule, mimi naogopa.
Kwa hiyo unataka kulala huko?
Ndio.
Okay, lala huko sasa. Lakini sharti usiniguse. Haya, lala. Si unataka kulala?
By First Beat.
Wewe umeanza. Umeanza na kuuliza, umeanza.